Haya, nimekaa zangu hapa, naingia DM nakutana na jumbe kibao zimeingia. Owe madamu Mswahili, mbona umekaa kimya? Mbona usemi kitu? Mbona usemi chochote? Ina maana yule mtoto Naseeb Junior hujamuona wewe? Watu wanavyobishana mtandaoni huko tunahangaika kubishana, mara kafanana na huyu, mara kafanana na huyu. Wewe mbona usemi kitu? Basi tuambie basi ni kweli kafanana na baba yake au? Yaani mpaka nimechoka. Sasa mimi niwaambie kafanana na baba yake au kafanana nani? Nyinyi wenyewe mtoto hamumuoni. Si mnamuona mtoto yule pale? Au niwaambie mimi ndo nimekuwa msemaji wa ile familia? Au niwaambie mimi ndo mnaniona kielele sana? Mshaanza kuniona nina kielele, mnaniona mimi ndo msemaji wa familia zenu. Jamani, hebu niacheni kidogo, nipisheni, nipumzisheni. Sometime na mimi ubongo wangu una mambo kibao nataka kupumzika. Eh? Nakwambia basi tuambie chochote, basi sema chochote. Niseme nini mimi? Niseme nini? Mimi ninachojua mtoto yule pale Naseeb Junior kafanana na kaka. Ndio ninachojua mimi, kafanana na kaka. Wengine wananiambia, oh, bado tunasubiri kopi ya Zuchu naye tuone atazaa ufanana naye au vipi? Jamani, kwani hao wanawake wanaozaa chini wana mashine za photocopy wale? Si ni kwamba wana nani wale jamani? Hiyo ni damu ya mtu inaingia, ina depending mtu afanane na baba na mama, inategemea Mungu mwenyewe. Sasa nyinyi kila mtoto anaozaliwa mnataka afanane na kaka yenu. Kila mtoto anaozaliwa afanane na kaka yenu kwa kuwa jamani, hebu bwana, hebu mwacheni bwana mtoto. Mtoto mwenyewe mimi ninajua mtoto kafanana na kaka, mnamuona mtoto kafanana naye mpaka mwendo kila kitu. Kuna muda mwingine mimi naekaga unani pembeni naongea ukweli, mtoto kafanana na kaka. Yaani kafanana naye pure copyright mpaka mwendo, hamumuoni. Hebu kaoneni katoto kalivyokuwa kazuri yako. Hebu niacheni mimi nipumzisheni bwana, sitaki. Nikiongea mnaanza kuniambia oh, pembe kidogo kwa mbali unakaa kiunafiki gani? Hem, nipisheni mimi. Mtoto huyo kafanana na kaka. Acheni maneno maneno, acheni mdomo mdomo nyinyi.